Mbona unaingia kama uko chooni? Kwa sababu zipi yani? Unawezaje kuingia kwenye ofisi ya mtu hata usipige hodi? Kwa sababu zipi?
Samahani, naitwa Dr. Susan. Nimeambiwa nije niripoti hapa.
Najua unaitwa Dr. nani. Hilo ndio jibu la swali langu nilokuuliza. Nimekuuliza kwa nini unaingia kama unaingia chooni. Kwa hiyo Dr. Susan ndio jibu lake, si ndio?
Samahani kwa mara nyingine, ila Dr. Kazimoto ndo kanielekeza.
Kwa hiyo Dr. Kazimoto kakwambia hivi, nenda kwa Nesi Margaret, ukiingia tu ingie kaka kama unaingia chooni, si ndio? Ndio alivyokuelekeza hivyo. Sina kuuliza wewe, Dr. Kazimoto ndo kakwambia uingie hapo bila kupiga hodi. Alafu nyie madaktari nyie mkishamaliza tu chuo mkapata kazi, mkaja hapa mkakuta manesi, mnaona manesi nao hawajasoma, nyie ndio mmesoma sana. Koti hilo unatakiwa ulivae muda wote unapokuwa hapa hospitali. Ukihudumia mgonjwa uwe umevaa koti, sio hizo nguo zako ulizovaa. Hii nafikiri kazi yake unaijua, sina muda wa kukuelekeza. Nafikiri tumeelewana. Wewe unaondoka, tushamalizana? Nimekwambia hapa nimemaliza, unaweza kwenda, si ndio? Wewe mbona unadharau wewe dokta? Haya, pa kubadilishia nguo unapajua? Labda nikuulize. Unajua sehemu ya kubadilishia nguo? Ah, nenda sasa.
Samahani.
Nenda akabadilishe nguo. Si uko shaga hapa unasubiri nini? Mwisho kule chumba cha mwisho kabisa, hii korido moja kwa moja mwisho ndio sehemu ya kubadilishia nguo. Tena uwe makini sana kwa sababu unavyoonekana una haraka sana. Mwisho wa siku utakuwa mara umemshika mgonjwa huyu umemwacha, umemshika mgonjwa huyu umemwacha. Akija kuleta hicho, tuliza akili ufanye kazi. Naomba uwe. Nenda nini tena? Unasubiri nini sasa? Si uko shaga wewe. Fanya uende, nishamaliza mimi maelekezo. Sina shughuli na wewe. Nenda bwana. Unataka unajifanya mpole kama vile umeonewa. Fanya uende. Shukrani ya nini?
Samahani dada, chumba cha manesi kiko huko?
Dokta.
Dokta. Okay. Ni kweli hiki hapa.
Hebu tumpe kwanza faragha kidogo. A young lady doctor. Oh, doctor. Maisha.
Dokta.